Mtazamaji wa Sibuka TV, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai milele hata milele. Mimi niliyo mbele yako mchana wa leo naitwa Mwinjilisti Donatus Mahenge. Kwanza na tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu aliye hai, na kushukuru kwa ajili ya wema wako. Nani mwema kama wewe? Nani wa huruma na fadhili kama wewe? Nani mwenye haki na mtakatifu kama wewe? Hayupo hata moja. Nami nakujia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninakusihi Mungu, watazame hawa wote wanaokusikiliza leo, watakaokusikiliza wakati ujao. Ee Mungu, wahudumie watu hawa, wafadhili watu hawa, wategemeze watu hawa, waponye kwa sababu ni tabia yako, mhukumu wa haki na mtenda haki. Watetee wanaoonewa sasa, na kushukuru katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Utasema na watu hawa, utawafundisha, utawafunulia ndani yao, na kushukuru Mungu. Jina lako libarikiwe katika jina lake Yesu Kristo aliye hai, amen. Leo katika kipindi hiki kiitwacho Kimbilia kwa Yesu, Yesu Kristo mwana wa Mungu, huyo ndiye na kuletea habari zake tu. Hata nikisema ushuhuda wowote unaohusu maisha yangu mimi binafsi, Yesu anatawala maisha yangu, anatawala mawazo, kila kitu kilichopita, kijacho na kilichopo, anatawala. Kwa hiyo sina ushuhuda wa kusema, nikisema habari zangu mwenyewe ni lazima Yesu nitamtaja tu, kwa sababu mimi nami nilipata neema machoni pake. Naamini na wewe utapata neema machoni pake kama Nuhu alivyopata neema machoni pa Mungu. Biblia inasema ulimwengu ule wakati wa Nuhu ulichafuka, uliharibika, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Mungu. Nami namsema Yesu aliyejaa neema na kweli. Mimi hapa nilipata neema machoni pake. Neema yake Mungu siku zote ninasema kama maandiko yanavyosema kwamba neema ya Mungu inamfanya Mungu awafanyie watu wabaya, waovu na waliookoka wazuri wote kwa pamoja. Anawatendea mambo ambayo hao watu siku zote watakuwa wakimshukuru yeye nyakati zote, na watakuwa na furaha, watakuwa wakifurahi sana. Na kualika ndugu mtazamaji, uje kwake Yesu leo akufanye moyo wako uliokunjamana, uliojaa dhiki na mateso, ukunjuliwe, upewe furaha, uwe mtu mwenye shukurani kutoka ndani. Yeye mwenyewe alisema, Injili inatuambia, soma Injili zote nne zinasema Yesu alikaa na watu nyikani masiku yale yote. Siku ya mwisho wana njaa, wanamsikiliza tu. Alikuwa na maneno ya ajabu sana, watu walijisahau.
Walijisahau nyumba zao, walijisahau kazi zao, walijisahau shida na mateso yao, wakimsikiliza Yesu, maneno yakimtoka kinywani. Alisema, heri wenye moyo safi, heri wenye njaa na kiu ya haki, heri wapole, heri wapole, heri wenye njaa na kiu ya haki, heri wenye moyo safi na kadhalika. Sasa nakualika uje kwa Yesu leo ili ayafanye maisha yako kuwa maisha yaliyojaa heri. Sio heri utapata baada ya kufa. Huo ni uongo, ni upuzi. Meambiwa upuzi kwamba baada ya kufa utafanywa heri. Uongo gani huu? Nisikilize, mjie Yesu Kristo wa Nazareti ayafanye maisha yako kuwa heri, kuondolee majuto, kuondolee malalamiko, kuondolee mateso ya moyo, kuondolee mizigo ndani, akufanye na wewe uwe kama Mariamu alipojiwa na malaika Gabrieli akimletea habari njema za kuzaliwa kwake Yesu. Alitega sikio, alidadisi, kajibiwa maswali yake. Ndipo sasa hali yake ya ndani ikabadilishwa zaidi. Mtu mwenye haki Mariamu akapewa zaidi. Ndipo tunasoma anasema, vizazi vyote wataniita mbarikiwa, wataniita mwanamke mbarikiwa. Alishuhudia ndani yake, ushuhuda ulitoka ndani, kwa sababu aliliona badiliko la ndani ya moyo. Aliona kitu kimeingia, aliona baraka ya ajabu. Ndiyo anasema kilichoko moyoni mwake, tangu sasa wataniita mbarikiwa wa Mungu. Alipata baraka ya Mungu, ndiyo akaisema baraka ya Mungu. Wewe ndugu mtazamaji, hauna baraka, ndiyo maana huwezi kusema baraka ya Yesu. Unasema baraka ya majumba, baraka ya mifugo, baraka ya watoto, baraka ya magari, baraka zingine zingine. Mara nyingine unajisemea baraka za Ibilisi kwa sababu hujui shetani naye anaye kwake, chana nayo hayo, njoo kwa Yesu leo. Hivyo Mariamu aliona wokovu ndani yake, akasema habari za Mwokozi Yesu, na hata aliyemzaa ni Mwokozi wa ulimwengu, akazinena habari zake Mwokozi zikianzia ndani yake mwenyewe, na kualika leo uje habari zake Yesu zianze ndani yako leo. Unasema ni Mkristo, Ukristo unausema kwa kichwa. Unasema ni Mkristo, usemi moyoni mwako Ukristo mwenyewe haimo ndani. Somo langu la leo ni zuri mno, kwa jina lake Yesu na kualika. Ujumbe wa leo kichwa chake kinasema Bwana Yesu yupo mtenda miujiza hata sasa. Kwa watu wengine Yesu Kristo yule wa miujiza alishaondoka. Bwana Yesu wa jina Yesu Kristo wa miujiza hunaye ndani, huna ndani. Wengine hawaamini, wamefundishwa hivyo, wanasema miujiza wakati wake ulishapita. Je, mahitaji ya wanadamu si yale yale? Kwanza mahitaji ya Adam na Eva na wanaye Na katikati hapo, wakati wa manabii, mahitaji ya ulimwengu ya binadamu hayakuwa mengi kama leo. Shida za wanadamu leo zimedabo zaidi, madhambi yameongezeka zaidi, mitego imeongezeka zaidi, kila kitu kimeongezeka zaidi. Kama ni magonjwa yameongezeka zaidi, kama ni mateso yameongezeka zaidi, na tunakokwenda yanaongezeka, kwa sababu Yesu alishasema katika neno lake, ameshaweka wazi, weka wazi. Sasa je, Yesu hahitajiki wa miujiza? Shika Yesu leo wa miujiza. Shika Yesu leo, kamata Yesu leo wa miujiza. Kichwa kinasema Bwana Yesu yupo mtenda miujiza hata sasa, mtenda miujiza hata sasa, kwa sababu Biblia inasema Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Huyo ndiye anayemhubiri habari zake Yesu, ndizo nazosema, yeye asiyebadilika, asiyebadilika. Na kama hutamwamini huyu, una hasara kupita hasara zote. Andiko linatoka kitabu kile cha Marko mlango wa 9 mstari wa 14 mpaka 29. Nami nasoma habari hizi na jinoma. Ni habari nzuri kwa mifupa na mishipa na moyo na roho na maisha ya mtu. Nasoma hivi: hata walipowafikia wanafunzi walioona mkutano mkuu wakizungumza na waandishi wakijadiliana nao. Maana mkutano wote walipomuona, yani Yesu, walishangaa, wakamwendea mbio, wakamsalimu. Mstari wa 16, akawauliza Yesu, mnajadiliana nini nao? Mtu mmoja katika mkutano akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu. Mstari wa 18, na kila ampagapo humbwaga chini, naye hutoka povu na kusaga meno na kukonda. Nikasema na wanafunzi wako wamtoe pepo, hawasiweze. Akawajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini, nikae nanyi hata lini? Nichukuliane nanyi hata lini? Mleteni kwangu. Yesu anasema, mstari wa 20, wakamleta kwake. Hata alipomuona yule, maana yule pepo akamtia kifafa. Mstari wa 21 tunasoma hivi: naye akaanguka chini akagaagaa, akitokwa na povu. Akamuuliza babaye, amepatwa na haya tangu lini? Akasema, tangu utoto wake, na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amwangamize. Lakini ukiweza neno lolote, mstari wa 23, utuhurumie mimi na mwanangu na kutusaidia. Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminiye.
Mara baba yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. 25. Naye Yesu akiona ya kuwa mkutano unakusanyika mbio, twasoma hivi, akamkemea yule pepo mchafu akamwambia, ewe pepo bubu na kiziwi, mimi Yesu nakuamuru mtoke huyu, wala usimwingie tena. Akalia, akamtia kifafa sana, akamtoka, naye akawa kama amekufa. Hata wengi wakasema amekufa, amekufa. Mstari wa 27. Lakini Yesu akamshika mkono, akamwinua, naye akasimama. Hata alipoingia nyumbani, wanafunzi wake wakamuuliza kwa faragha, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Akawaambia, namna hii haiwezi kutoka kwa neno lolote isipokuwa kwa kufunga. Mungu akubariki sana ndugu mtazamaji. Fuatana nami. Hebu nianze sasa. Tunaangalia awali ya yote. Ujue nimepewa ujumbe huu na Mungu. Hivyo ujumbe huu ni kwa ajili ya watu fulani ili waupokee. Mojawapo ni wewe. Na yeye Mungu anataka awatendee mema kwa neema yake, kwa neema yake. Kwa sababu huyu Yesu ambaye tumesoma hapa habari zake alizopewa Mariamu kutoka mbinguni, Mathayo mlango wa kwanza mstari wa 21 mpaka 23, malaika anasema wakati Mariamu ameuliza akajibiwa, Yusufu akajibiwa hivi, naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Sio dhambi tu, dhambi ni za kwanza, lakini pia kuwaponya na mateso na maangamizo yote. Anasema hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao atamuita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Mungu pamoja nasi. Sikiliza hapo, unabii wa nabii ulitimizwa. Imanueli, Mungu pamoja nasi, ndiyo maana yake. Kwa maana yeye anataka yafuatayo kwako wewe. La kwanza, upokee neema yake ya wokovu, yaani ufanywe heri, ubadilishwe maisha yako, kwa sababu uelewi neno hili wokovu. Yesu Kristo, Biblia inasema nabii alitabiri Isaya ataitwa jina lake Imanueli, maana yake Mungu pamoja nasi. Sasa kama ni Mungu pamoja nasi, amekuja kuwa pamoja nasi kuleta nini? Kuleta kitu gani duniani? Kuleta nini? Amekuja kuleta kitu gani? Ndugu mtazamaji, umechelewa Kutokuamini kwako. Umechelewa sana, umecheleweshwa na mizigo ya adui na ubishi wa adui na ujinga wa adui na giza lake, umecheleweshwa. Emanueli tayari yupo. Sasa nisikilize, ikiwa yeye yupo katikati ya wanadamu leo na yeye hajabadilika, anafanya nini? Ndio nakwambia Yesu anachotaka kwako, anataka upokee neema yake ya wokovu. La pili, upokee imani yake. Pokee imani yake. Upokee imani yake. Lazima upokee imani yake. Kwa hiyo Bwana Yesu yupo tayari kuwasaidia wale wanaomwamini, kama wewe utaamini, wa aina zote. Kitabu cha Mathayo mlango wa 8 na ule mstari wa 13 nasoma hivi, nitaunganisha na 9:28. Tunasoma hivi: naye Yesu akamwambia yule akida, nenda zako na iwe kwako kama ulivyoamini. Mtumishi wake akapona saa ile ile. Ili Yesu akutendee, uwe na imani leo, yaamini haya ninayokuhubiri, ili imani ndani umbwe, imani ndani inuliwe, imani ndani pandwe. Ndiyo sasa Yesu aione imani. Akiona mashaka hawezi kukutendea lolote. Akiona hofu, haufungamani na hofu. Ile 9:28 tunasoma, naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea Yesu, akawaambia, mnaamini kwamba naweza kufanya hili? Wakamwambia, naam Bwana. Aliwauliza swali, mnaniamini mimi Yesu kwamba ninaweza kutenda haya? Mnaamini? Mgogoro wako ni imani. Kwa jina la Yesu, acha imani sio kusaidia. Acha imani inayopalilia pombe, inapalilia uzinzi, inapalilia kupotea, inapalilia ujinga, inapalilia dini sio kusaidia. Inaboresha, inakuimarisha katika hayo uliyo nayo. Achana nayo, hiyo imani haisaidii. Pokea imani ambayo nahubiri leo kwa jina lake Yesu Kristo. Pokea imani. Na Yesu akawauliza wale, mnaamini kwamba mimi naweza kufanya haya? Mnaamini? Yesu hana shida, anawauliza wale, mnaamini kwamba mimi ninaweza kufanya haya? Ndugu mtazamaji, si umejitega leo unisikilize ndani ya kipindi hiki, au umefungua TV ndio kwanza unaona? Sasa je, hiyo shida yako, hiyo hitaji lako, unaamini kwamba Yesu anaweza kuondoa hilo tatizo lako? Anaweza kuondoa hiyo shida yako? Anaweza kukuinua leo? Anaweza kubadilisha leo? Anaweza kukupatia hitaji lako? Amini, amini. Yesu haulizi umetenda dhambi ngapi, haulizi wala haulizi, hana haja, kwa sababu anakujua na kuelewa. Ukiona Yesu anauliza umetenda dhambi ngapi, kama kiongozi wako wa dini, umezini mara ngapi, umeiba viko wapi, umefanyia nini? Huyo ni mtu kama wewe, unaungama kwake, anakuulizia. Lakini Yesu haulizi mtu, wala wewe hakuulizi, kwa sababu anakujua kiburi chako, anakujua ukaidi wako, anakujua kupotea kwako, anajua mateso yako, anajua shida zako, anajua kila kitu.
Yesu Kristo anakutaka uamini tu uje kwake, wala haulizi. Kuuliza, kuuliza, kuuliza hakuna faida. Sawa sana, mtu anasema na kujia, anasema juzi na jana na leo nimefanya kazi, nimeua mainzi mengi, halafu nimejaza magunia 5. Hivi utamuelewa? Hivi utamuelewa? Umeua inzi, umejaza magunia 5. Sasa tuambie faida ya kuua mainzi. Umejaza magunia 5, utakula inzi? Umejaza magunia 5, utapeleka kwa mkeo, utapeleka kwa mume wako, utapeleka ofisini, utauza, utafanya biashara, utapata shilingi ngapi? Mainzi. Inzi ni sawasawa na dhambi kwa Yesu, hazina faida hata kwako wewe. Dhambi haina faida. Kwa nini Yesu akuulize? Kwa nini Yesu akuulize? Yesu anakuuliza habari ya kumwamini yeye, ili akusaidie, ili akubadilishe, ili akufanye uwe na heri moyoni. Useme heri nimeokoka, heri nimeacha dhambi, heri mimi nakwenda mbinguni, heri mimi sasa namsikia Yesu, heri sasa namwabudu Yesu katika roho na kweli, heri sasa ninashinda dhambi, heri sasa ninakemea pepo kwa jina la Yesu, heri sasa nimehama kilabuni, heri sasa shetani ananihara, heri sasa mimi nimechoma uchawi, heri sasa majini na mapepo na kanategemea, sasa nimeyaacha, sina haja nayo. Heri mimi nimeacha kwenda kwa waganga wa kienyeji, ni heri yangu. Yesu ndivyo anavyotaka, ndivyo ninavyotaka Yesu. Sasa nisikilize, nakuletea kusudi. Kwa nini nakuletea ujumbe huu? Ule mstari wa 29 tunasoma hivi: akawaambia namna hii, anawaambia wanafunzi wake wamepigwa challenge kali, wamekemea, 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 pepo hajatoka. Na Yesu amekwenda mlimani, amekwenda na wanafunzi watatu mlimani, na wamemshuhudia Yesu akibadilika mavazi yake, akibadilika sura yake, akibadilika kila kitu, akimeta meta. Maandiko anasema aling'aa zaidi ya jua, alikuwa anaglita. Kiingereza kinasema, kinatumia neno kuglita. Kwa hiyo Yesu alikuwa na glita. Haleluya! Hata Yesu Kristo leo ana glita kuliko dhambi yako, ana glita kuliko dini yako, ana glita kuliko imani yako, ana glita kuliko pesa yako, ana glita kuliko chochote. Huyo ni wa maana Yesu Kristo. Mpe maisha yako Yesu akuokoe leo. Yesu akashuka kutoka mlimani, anagilita. Haleluya, anagilita. Amefika pale, amewakuta wanafunzi wamekemea, jasho limewatoka na pepo yule hajatoka, hajatoka pepo. Kinachojulisha kwamba wewe una ushirika na shetani, ukikemea pepo kwa jina la Yesu hatoki, magonjwa yatoki, kwa sababu huna uhalali wa kutumia jina la Yesu. Jina la Yesu wako waliopewa kulitumia wamehalalishwa na Yesu kutoka mbinguni. Uhalalishwe na Yesu leo ili ulitumie jina lake. Unajua watu wengine wanaiga kukemea pepo, wanaiga tu kwenye dini zao, wanaiga kwenye imani zao. Hatuigi kutemea pepo. Tumehalalishwa. Mimi hapa nimehalalishwa na Yesu ili nikemee pepo, magonjwa na vyote na kazi za shetani, niziangamize na kuziharibu kwa jina la Yesu. Nimehalalishwa. Sisemi nijaribishe kukemea, Sisemi kwamba ngoja sijekemea pepo muda mrefu nione kama jina la Yesu linafanya kazi. Hapana, nimehalalishwa. Sasa ndio wamekemea pepo, wameshindwa kabisa, na Yesu akamwondoa yule pepo kama tulivyosoma. Tunasoma hivi, walipofika nyumbani wakakaa na Yesu faragha. Halafu anamuuliza, Bwana, sisi mbona hatukuweza kumtoa yule pepo? Imekuwaje Bwana Yesu? Ndio Bwana Yesu akawaambia, namna hii haiwezi kutoka, yule pepo hawezi kutoka kwa neno lolote isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Naona anasema isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Maana yake, unisikilize, maana yake mtu ajiweke sawa sawa kiroho mbele za Mungu pamoja na kuwa na imani. Sikie nikueleze tena, na kuwa na imani kwa Bwana Yesu, kwa kuwa anaweza kila kitu na kwamba anawapa thawabu wanaomwamini. Imani yenye matendo, hiyo ndio inayofanya kazi. Nisikilize kidogo. Unaweza ukafunga na kuomba kama ambavyo umetoka kwenye kufunga na kuomba, lakini ukiita jina la Yesu hakuna chochote, hakuna, hamna. Leta kipofu wako, leta kiziwi wako, leta mwenye mapepo, alafu na wewe leta nabii wako. Na mimi namtaja Yesu hapo, na wewe mtaje nabii wako kwa jina lake, huyo pepo atoke kwa jina la huyo nabii, kwa jina la huyo mtume, kwa jina la huyo anayemwabudu. Na mimi nitalitaja jina la Yesu. Kama huyo pepo hatatoka kwa jina la nabii wako anayemwabudu, atatoka kwa jina la Yesu. Itabidi ubadili imani uje kwangu, maana Yesu wangu ana nguvu, Yesu wangu ana faida, Yesu wangu yuko juu ya majini na mapepo na mashetani na magonjwa na dhambi. Itabidi ugeuke uje kwangu. Acha kung'ang'ania imani isiyokusaidia. Pepo anakaa ndani, majini anakaa ndani, huku naabudu. Kila kitu kinakaa ndani, huku naimba. Kila kitu kinakaa ndani, shetani, huku nasema na imani. Imani gani hiyo? Sikiliza leo, uwe na imani ya kukuokoa, imani ya matendo. Imani ya matendo ndiyo iliyofanya Bwana Yesu amponye yule mtu, amponye mtoto yule baba aliyekuwa amepagawa. Utaelewa huko mbele. Yakobo mlango wa 2 mstari wa 14 mpaka 20 ninasoma hivi: ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa? Anasema hivi, ikiwa ndugu mwanaume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akamwambia nenda zenu kwa amani mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini hiyo imani? Yafaa nini? Hivyo hiyo imani, hivyo sikiliza, Biblia inasema vivyo hivyo na imani isipokuwa na ina matendo imekufa nafsini mwake. Lakini mtu atasema, wewe unayo imani nami ninayo matendo, nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo. Naendelea, Biblia inasema hivi, wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vema. Mashetani nao wanaamini na kutetemeka. Lakini wataka kujua, wewe mwanadamu Usiye kitu, kwamba imani pasipo matendo haizai. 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 Naunganisha na Amosi mlango wa 3 na ule mstari wa 3, Biblia inasema, je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Ukitaka ndugu mtazamaji upatane na Yesu leo, njoo kwake, sio kama mazoea wake, njoo kwake, umpokee yeye au Mwokozi wako, na ndipo utapatana naye. Tubu dhambi zako, na ndipo utapatana naye, utapatana naye. Dhambi zimekutenga we na Mungu. Ndio maana Yesu aliwaambia wanafunzi wake namna hii, pepo hatoki isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Maana yake mtu ajiweke sawasawa kiroho, sio kwa kutubu dhambi tu, ila aachane na dhambi kwa njia hii ya kumfanya Yesu aje ndani, akae ndani, ampe ushindi wa dhambi mtu huyo. Kutubu dhambi, wengi wanatubu tena kwa gharama kubwa, tena kwa machozi, tena kwa shida na mateso, lakini dhambi wanayo. Kwa sababu wanatubu, wanakuwa peke yao. Yesu Kristo mshindi hawampi maisha yao, unajitesa tu. Njoo kwa Yesu leo, njoo kwa Mwokozi leo, njoo kwa Mfalme Yesu Kristo, akutenge na dhambi, akuweke huru, upatane naye ili utembee pamoja naye, uishi pamoja naye. Inashindikana kuishi na Yesu moyoni kwa sababu ya kitu kimoja, dhambi yako imekutenga mbali na Mungu. Kufunga alikosema Bwana Yesu ni sawasawa na kule kwa sikukuu zamani Wayahudi ilikuwa inaitwa sikukuu ya upatanisho. Upatanisho, yani kupatanishwa na Mungu. Kufunga bila mpatanishaji ni bure. Sikiliza, kufunga bila mpatanishaji umejisumbua, utajisumbua. Hayo ni matendo ya bure. Funga alafu mpate mpatanishaji Yesu Kristo aliye hai akupatanishe. Hata sasa njoo kwa Yesu aliye hai, mwana wa Mungu. Mpatanishaji ni Bwana Yesu aliye hai. Na kusomea tena kitabu cha Wakorinto mlango wa 5 mstari wa 17, unisikie. Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Mstari wa 18, lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo Yesu. Yesu ndiyo mpatanishi. Sikiliza sasa neno jema zuri likutie moyo, likutie nuru, likutie uzima, likubadilishe leo. Anasema naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho, na kuhubiri neno hili la upatanisho. Upatane na Mungu, halafu peleke shida zako, peleke mahitaji yako. Wewe unakataa kupatana na Mungu, ndio maana unaendea manabii na mitume wanaohubiri uponyaji, miujiza, lakini hawajali roho za watu. Unaona, hiyo sijui ni injili gani ambayo inaacha upatanisho wa mtu na Mungu wake. Hiyo sio injili ya kweli. Injili ya kweli ni hii: patana na Mungu kwanza. Sikiliza, Mstari wa 20, basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi, kana kwamba Mungu anasihi. Kwa vinywa vyetu tuwaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye Kristo Yesu. Hebu nikuletee ujumbe sasa. Haleluya. Niende moja kwa moja kwenye ujumbe. Haleluya, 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 haleluya. Biblia inasema hivi, bila hivyo utakuwa unarudia dhambi zako tu. Mpatanishi anatakiwa asiwe na hatia wala makosa yoyote. Asiye na hatia, asiye na makosa ni Yesu peke yake. Wengine wote waongo, wengine wote wana makosa. Yesu peke yake ndio hana makosa na dhambi ya aina yoyote kabisa. Hebu niende sasa kwenye ujumbe, unisikie, naenda haraka sana, unisikie. Ujumbe unatoka ule mstari wa 22 mpaka 23. Biblia inasema hivi, na mara nyingi anamtupa katika moto na katika maji amwangamize, lakini ukiweza neno lolote utuhurumie na kutusaidia. Yesu akamwambia, ukiweza, yote yanawezekana kwake aaminie. Yote yanawezekana kwake aaminie. Huyu baba wa mtoto alionyesha wazi alikuwa na shauku kubwa sana ya mtoto wake aponywe na Bwana Yesu. Huenda ni kutokana na mateso yaliyoletwa na pepo kifafa kwa mwanae. Ule mstari wa 21 mpaka 22 nasoma, akamuuliza babaye, amepatwa na haya tangu lini? Tangu lini? Akasema babake, toka utoto, na mara nyingi amemtupa katika maji na katika maji amwangamize, lakini ukiweza neno lolote utuhurumie na kutusaidia. Ina maana kwamba familia nzima ilikuwa na tabu tupu, na wewe tatizo lako limeiletea familia yako huzuni kubwa sana. Maisha yako ya uovu, kwa mfano, maisha yako ya uovu yameiletea familia yako huzuni kubwa. Ona alivyoanguka mbele za Bwana Yesu. Huyu mtu alimheshimu Bwana Yesu, aliamini Yesu ni Mungu, alimwamini Yesu ni Bwana, alimwamini Yesu anaweza. Ndiyo maana alianguka mbele za Yesu kwa kumheshimu. Alimheshimu Bwana Yesu. Unaona, alikabidhi tatizo lake kwa Bwana Yesu. Na wewe kabidhi tatizo lako kwa Bwana Yesu sasa. Wewe umemkabidhi nani mahitaji yako, matatizo yako? Unamtegemea Bwana Yesu akufanyie rehema. Wengine wanamtegemea waganga wa kienyeji, wamekabidhi matatizo yao kwa waganga wa kienyeji, kwa mashetani na mapepo na mazindiko. Lakini kabidhi tatizo lako kwa Yesu sasa, nami nakuombea utapona tu. Mstari wa 24, mara baba yule kijana akapaza sauti akisema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Mstari wa 18, kitabu cha Matendo ya Mitume nasoma, na Krispo mkuu wa sinagogi akamwambia Bwana pamoja na nyumba yake yote. Wakorinto wengi waliposikia waliamini wakabatizwa.
Unaona, ndipo tunasoma aliamini, aliamini. Alipoamini alisababisha Wakorinto wengi waamini. Imani yako leo itasababisha nyumba yako iokoke, mume wako aokoke, mke wako aokoke, mtoto wako aokoke, shughuli zako zibarikiwe, kwa sababu umeamini kwa moyo wako. Yule anasema naamini. Alikiri kuamini, sio kutokuamini, sio kutokuamini. Bwana anasema utapata kile unachokiri kwa kinywa chako. Warumi mlango wa 10 mstari wa 9 tunasoma, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua na kuamini kwamba Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Mstari wa 6, mlango wa 6 mstari wa 8 anasema, lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, tuamini kuwa tutaishi pamoja naye. Aliamini Bwana Yesu atamjibu ombi lake. 17 mstari wa 17 mpaka mstari wa 8. Sikiliza anavyosema. Mtu mmoja katika mkutano akamjibu mwalimu, nimemleta mwanangu. Huyu baba anasema hivi, nimemleta mwanangu kwako. Aliamini Bwana Yesu atamponya. Nimemleta kwako, ana pepo bubu, na kila mpaka hapo umbwaka chini, naye utokwa povu na kusaga meno na kukonda. Unaona? Unaona? Aliamini akampa Yesu mtoto wake amponye. Yohana mlango wa 5 mstari wa 24 tunasoma Yesu anasema, amini amini nawaambia, amini amini nawaambia, yeye alisikia neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Mstari mlango wa 14 Yohana na mstari wa kwanza tunasoma, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Haleluya, haleluya. Yesu anadai muamini yeye. Ndipo anasema mleteni kwangu. Wakampeleka kwa Yesu. Yule pepo alipomuona Yesu alimbwaga chini. Yule pepo alimbwaga chini. Watu wengi ndani yao wana pepo. Kwa nini wanakaa vijiweni? Kwa nini wanakaa kwenye mabaa? Kwa nini wanakaa kwenye madanguro? Wanafanya uzinzi na wanaume 10, 15, 20 kwa siku? Ni kwa sababu ya pepo, pepo ukahaba, pepo la tamaa wako huko. Ndugu mtazamaji, unajijua maisha yako, njoo kwa Yesu. Huyo pepo atatoka, atakimbia, atahama na kukaribisha kwa Yesu. Sasa uje kwake, kwa Yesu. Sasa dakika chache zilizobaki nataka niwaombee sasa. Nataka niwaombee dakika chache zilizobaki, nataka niwaombee. Nataka niwaombee. Hebu sasa jiweke tayari, jiweke tayari, jiweke tayari. Nikuulize swali, wale wote ambao unataka kumpa Yesu maisha yako, unataka Yesu akufanye heri ndani ya maisha yako, ndani yako akufanye heri sana. Funika macho yako, rudia maneno haya, sema: Bwana Yesu, mwana wa Mungu, ni wewe pekee patanishi wangu, na kuja kwako sasa, ninakuomba nipatanishe na Mungu, natubu dhambi zangu zote, sina haja kuzitaja, maana wewe unazijua. Ninazijutia Bwana, ninazikataa tangu sasa, naomba zitupwe mbali, niweke uhuru Nisiwe mtumwa wa dhambi tena, nisiwe mtumwa wa huzuni, mateso na shida. Yesu Kristo mwana wa Mungu, naomba Bwana unifanye kuwa heri ndani ya moyo wangu, ndani ya maisha yangu. Nipe amani yako Bwana, niweke huru sasa. Asante kwa sababu umenisikia. Asante kunisamehe. Asante kunifungua. Asante Bwana Yesu. Tangu sasa karibu moyoni mwangu Yesu. Karibu moyoni mwangu Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ninapenda kuishi nawe. Napenda kukutumikia. Napenda kukujua wewe. Napenda kukuabudu wewe. Napenda kuacha kila kitu katika jina lako Yesu. Namkataa shetani kwa jina la Yesu. Toka shetani. Naikataa dini yangu iliyokufa kwa jina la Yesu. Naikataa. Napokea imani yako na kupokea Yesu Kristo mwana wa Mungu. Unibariki, unifungue Bwana Yesu, unifanye nikujue. Jifunue kwangu Bwana, jidhihirishe kwangu. Nimechoshwa na dunia, nimechoshwa na ulimwengu, nimechoshwa na shetani, nimechoshwa na magonjwa, nimechoshwa na mapepo, nimechoshwa na majini, nimechoshwa na maruhani, nimechoshwa nayo. Yesu Kristo nifungue Bwana, niweke huru. Na kushukuru umenisikia. Sante Bwana. Ishi nami Yesu, kaa nami siku zote za maisha yangu. Bwana nitetee. Ninakushukuru kwa sababu umeniokoa, umenisamehe, umenibadilisha, umenifanya kuwa kiumbe kipya, kuwa mtoto wako. Sante Bwana Yesu. Katika jina lako Yesu sema amen. Na kuja kwa wale wagonjwa. Nilisema tokea awali kwamba ujumbe huu Mungu amenipa kwa sababu kuna watu lazima wasikie, waamini, na Yesu amekusudia kuwaponya magonjwa, kuwaponya mateso, kuwaweka huru. Neno hili utalishuhudia mwenyewe, utanishuhudia, utashuhudia watu kadha wa kadha. Utasema nilisikia neno nikaamini, Yesu nikamwamini, siku ile niliokoka, siku ile nilisamehewa, siku ile nilifunguliwa, siku ile nilipona magonjwa. Wala magonjwa hayo ninapokwenda kuomba hayana ubishi, kwa sababu mwenye nguvu tayari umempokea, mwenye nguvu tayari umemwamini, mponyaji tayari umemkubali, umesema ndio. Kwa sababu umesema ndio, umekubali, umesema ndio, vyote vinatoka. Sasa funika macho, wewe uliye mgonjwa, mwenye shida na mateso, nami nalitumia jina la Yesu pekee. Ninapolitaja jina hili, ninausikia na kuona ushindi wa ajabu. Ninaona miujiza, ishara na maajabu. Ninaona ukombozi na wokovu. Ninaona wema wa ajabu wa Mungu. Funika macho yako, uweke mikono pale unapo penye tatizo, weka hapo hapo. Bwana Yesu, asante kwa sababu umekusudia ndani ya ujumbe huu. Asante kwa sababu ulishakusudia na kushukuru kwa makusudi yako. Sasa unadhihirisha, sasa unafunua, sasa unadhihirisha uponyaji wako, unafunua mamlaka yako, unadhihirisha neema yako, ili watu hawa waliokaliwa na huzuni muda mrefu wakawe na furaha, wakawe na shangwe, wakakushukuru siku zote.
Nami katika jina la Yesu Kristo aliye hai, wewe shetani, yatosha, umemtesa huyo. Huyu Yesu namsikia jina lake, huyu Yesu namsikia jina lake. Ugonjwa unasikia jina la Yesu. Yule pepo kiziwi na bubu aliposikia na kumwona Yesu alitoka na kuhama. Na wewe pepo magonjwa, pepo aina zote, Yesu namuona, Yesu namsikia. Sasa kwa jina la Yesu, toka kwenye macho, toka kwenye masikio, toka tumboni, toka kichwani, toka mwili mzima, toka sehemu zote, kwa jina la Yesu aliye hai. Balaa na mikosi navunja nikitupa mbali katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Toka magonjwa, toka balaa, toka mateso, toka udhaifu, toka ndani, kwa jina la Yesu Kristo. Jina la Bwana Yesu likuinue, uwe huru tangu sasa. Uko huru tayari. Tangaza uhuru wako, shuhudia ushindi wako aliyokupa Yesu. Shuhudia, shuhudia kule nyumbani, shuhudia mitaani, shuhudia kwenye redio, shuhudia, piga simu, shuhudia, shuhudia kwangu, shuhudia, shuhudia kwa wachungaji wote, shuhudia kwa watu wabishi, waambie habari zake Yesu, kwamba Yesu ameniponya, Yesu ameniokoa. Kwa sababu umeokoka na umepokea muujiza na unataka pia kupokea zaidi na zaidi, nenda kanisa la EAGT pale lilipo, ukaabudu pale, ukasali pale, utafundishwa, utaeleweshwa. Mungu atakubariki zaidi na atakuinua zaidi, na Mungu atakupa zaidi. Leo ni kwa sehemu ndogo sana, lakini injili ya Yesu imesheheni utajiri, imesheheni baraka, imesheheni ya mbinguni makuu ambayo hujawahi kugusa hata siku moja. Lakini leo mpokea Yesu, umegusa, ndio mwanzo sasa. Endelea mbele, bado hazina yake hujafika popote. Nawatakia kila baraka, nawatakia kila mafanikio, na Mungu amekufanikisha, amekubariki. Nami na sasa nafika tamati ya mahubiri haya. Mungu yule niliyekuhubiri kwako, Yesu Kristo mwana wa Mungu, akulinde, akubariki, akutunze. Tutakutana kipindi kijacho tena, kitakuwa kizuri na ujumbe mzuri kwa huu tena. Asante. Mungu abariki wote. Amen.
EAGT. Sibuka TV.